Inaelezwa kwamba pamoja na michezo kuwa ni muhimu kwa afya za watu na kuwaleta watu pamoja, pia michezo ni nyenzo muhimu katika kuimarisha suala la ulinzi na usalama katika maeneo wanayoishi watu. Hayo yamesemwa na kamishna wa polisi anayesimamia kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii wakati wa hafla fupi ya kukabidhi seti 4 za jezi pamoja na mipira 4 kwa timu 4 za mpira kata ya Utende wilaya ya Mlele mkoani Katavi. Kamishna Dr. Musa alitoa vifaa hivyo ambavyo ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa kwa timu hizo alipofanya ziara ya ukaguzi wa uwepo wa polisi kata katika mkoa wa Katavi mwishoni mwa mwezi wa 6, ambapo pamoja na seti ya jezi na mipira, Dr. Musa pia aliahidi gambut kwa vijana wasanii wa jamii ya Kisukuma ambao pia ni sungusungu wa kata ya Utende.
Leo nimekuja kukabidhi yale ambayo tuliyoyasema. Nakumbuka kuna mambo mengi tuliahidi. Moja, kwa sababu pale palikuwa na timu za mpira, tukaona hakuna sababu basi na sisi lazima tulete jezi ili ile mipira, timu zile, michezo tuweze kuimarisha zaidi. Tuliambiwa kuna jezi, kuna timu 4 za mpira wa miguu. Basi tukasema kama ni hivyo na mimi na RPC basi tutaletea jezi 4. Sio jezi 4 kwamba fulana 4, lakini seti 4 za nini? Za jezi. Lakini wakati huo huo, kwa sababu unaweza ukawa una jezi lakini huna mpira. Sisi zamani tulikuwa tunacheza mipira ya makaratasi. Ulimwengu huo umekwisha. Tukasema wacha twende basi, alafu tuwaletee na mipira 4 ili kila timu iwe na mpira wa kwake. Imani yangu kwamba vifaa hivi vikitumiwa vizuri, mpira, jezi, basi yale mambo mawili tuliyoyataka yatafanikiwa. Tutapata vile vipaji, lakini wakati huo huo tutaweza kudumisha usalama, amani, utulivu katika kata hii ya kata yako ya Mtende. Lakini aidha pale tuliahidi tutaleta gunboat, kwa sababu kuna watu pale walijitokeza sungusungu nani wamevaa gunboat nyingi zilichoka choka. Tulipowatizama tulifikiria tu haraka haraka wanafika 30. Basi tukasema sisi wache twende, halafu tuje na gunboat 30. Tuna imani gunboat hizo kama tulivyozungumza tutamwachia Mtemi, atajua yeye mwenyewe nani wa kwenda kuwapa wale tulio wakusudia pale, kwa sababu na yeye alikuwepo huku huku katika.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa kata ya Utende, mkuu wa wilaya ya Mlele Philbert Osanga amemshukuru Kamishna Dr. Musa kwa kutimiza ahadi yake na kumwahidi kuwa vifaa hivyo watavitumia kwa malengo yaliyokusudiwa na watatoa kipaumbele katika kuiweka kata ya Utende salama na hatimaye wilaya ya Mlele kuwa salama.
Ninayo furaha mbele yako kusema kwamba leo hii umekuja na umekuja ukiwa ni utekelezaji wa ahadi yako uliyotoa ulipokuja kwa mara ya kwanza kuhamasisha namna gani jamii yetu na vijana wetu waweze kushiriki katika zoezi zima la ulinzi. Hii ni faraja kubwa sana kwetu. Na vijana hawa siku ile chini ya viongozi wao wasungusungu wa kata waliweza kujitokeza, waliweza kulipokea hilo kwa mikono miwili, na siku ile walifurahi sana, na uhakika yale ambayo walikuahidi mbele yako, na uhakika wanaendelea kuyafanyia kazi. Sasa kwa vile wewe umekuja leo hii ikiwa ni utekelezaji wa ahadi yako, na pia na RPC amekuja leo hii, naye alikuwa ameahidi siku ile, naye ahadi yake ameitekeleza. Niseme tu kwetu ni jukumu lenu, hasa ninyi ambayo ahadi mliahidiwa, mlifikisha kilio chenu, viongozi wetu wakaahidi kwenu, na bahati nzuri leo wamekuja kwenye utekelezaji.
Mtendaji wa kata ya Utende Jackson Petro Shula amemhakikishia Kamishna Musa kuwa mpaka sasa kata ya Utende iko salama na jeshi la sungusungu lipo imara, na anashukuru kuendelea kuwapa hamasa na kuahidi kutoa ushirikiano Kwa jeshi la polisi.
Mimi nimefurahi sana kwa utekelezaji wa ahadi yako, lakini jeshi hili la Sungusungu katika kata yangu ya Utende wanaendelea kufanya vizuri na hawakuangushi kabisa, kwani mpaka hivi sasa Utende, wakati na ripoti pale nilifika nikawa na wasiwasi, naweka begi langu hapa na misha hapa, wakaniambia mtendaji weka hapo, hata likilala nje hapo hapaibiwi. Hivyo kamishna wa jeshi la polisi ulishirikishi, kata Utende iko salama kabisa, iko salama na Sungusungu anafanya kazi vizuri sana. Vibaka wamekimbia, wadokozi wamekimbia. Hivyo tunakuhakikishia ya kwamba wataendelea kuwa imara na kutoa ushirikiano, na hiki ulichokionyesha leo kinaendelea kuongeza hamasa zaidi na zaidi.